Kinga dhidi ya magonjwa kupitia elimu ya afya, vipimo kwa wakati, tiba kwa wakati. Kinga ni bora kuliko tiba. CCP Medicine kwa watu wote.
Karibu mpendwa mtazamaji, ili uweze kushiriki katika mambo yaliyojiri wakati wa tamasha la upimaji wa afya lililofanyika katika viwanja vya wazi vya kituo cha kinga dhidi ya magonjwa sugu, yaani Community Center for Preventive Medicine, vilivyopo maeneo ya Kinyerezi Mwisho, Manispaa ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Tamasha hili ambalo lilikuwa lina lengo la kutoa elimu ya afya, upimaji wa magonjwa sugu na kuwasaidia wale wote ambao wenye magonjwa ambayo yanaambatana na usugu, lilifanyika kuanzia siku ya tarehe 5, 6, 7 mwezi wa 9 mwaka 2015. Zoezi hili lilifanyika kwa ushirikiano kati ya ofisi ya mganga mkuu wa manispaa ya Ilala, mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, hospitali ya taifa ya saratani ya Ocean Road, lakini kwa kushirikiana na wadau wa taasisi mbalimbali za sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na taasisi ya saratani ya matiti pamoja na hospitali mbalimbali zilizoko katika jiji la Dar es Salaam. Kabla ya zoezi hili kuanza, mganga mkuu na mkurugenzi wa hospitali ya CCP Medicine alitoa utangulizi na kusema haya yafuatayo.
Dalili za mchana. Tuko Kinyerezi tena, labda nichukue nafasi hii rasmi kuwakaribisha tena. Najua tumeshawaona wengi, wengi tumeshawapima na wengine tayari wamekwisha ondoka, lakini kwa wale waliokuwepo, tuna tukio ambalo linaendelea sasa hivi. Ni tukio muhimu muhimu sana kwa watu wa Kinyerezi, wakazi wa Kinyerezi, kwa sababu ni bahati kupata nafasi ya upimaji wa haya magonjwa. Tungeweza kufanya sehemu nyingine na sehemu ya Kinyerezi, lakini imefanyikia Kinyerezi katika hospitali yenu ya CCP. Jamani, najua kwamba mna hamu sana ya kutibiwa ili muondoke, lakini mfahamu kwamba nyuma ya haya mambo kuna watu wanaosaidia ili hivi vitu vitokee. Kwa hiyo kipekee kabisa ningependa nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa mganga mkuu wa manispaa ya Ilala pamoja na wasaidizi wake na wafanyakazi ambao wametoka manispaa ya Ilala kwa ajili tu ya kutoa baraka ya hili tukio ambalo linafanyika sasa hivi. Jamani, yaani ningekuwa mimi ningeshapiga makofi mengi sana. Wana Kinyerezi vipi? Kwa sababu ingeweza ikafanyika sehemu nyingine. Kwa hiyo kipekee kabisa nishukuru na nitatoa nafasi baadaye ili mganga mkuu pamoja na timu yake waweze kusema neno, na mnaona huu utepe itabidi ufunguliwe ili tuweze kuendelea na shughuli vizuri kwa amani. Lakini pia labda niseme tumepata ufadhili, nishukuru sana kwa upande wa Red Cross, mnaona wametupa matenti kwa ajili ya kusaidia uchunguzi, kwa ajili ya kuzuia joto. Lakini pia kuna wafanyakazi ambao wametoka sehemu mbalimbali, kuna wafanyakazi ambao wametoka hospitali ya taifa ya kansa Ocean Road. Ningeomba niwashukuru kabisa, mnyoshe mkono, tuwapigie makofi jamani. Huduma kinga ni huduma ambayo inakusaidia kugundua ugonjwa mapema kabla ugonjwa haujawa mkubwa. Faida za kugundua ugonjwa mapema, kwanza unakuwa na nafasi nzuri sana ya kuutibu ule ugonjwa kwa muda mfupi, lakini kwa kutumia gharama ya chini. Lakini pia unakuwa na uhakika mkubwa kwamba matokeo ya tiba utakayopata lazima utakuwa na matokeo mazuri. Tofauti na mtu ambaye amechelewa, atatumia pesa nyingi, atatumia muda mwingi na matokeo yanaweza yakawa sio mazuri. Ndio maana zamani walisema kinga ni bora kuliko Tiba. Kwa hiyo tunachofanya hapa, tunataka tugundue magonjwa mapema ili tuweze kupata faida kwa mtu mmoja mmoja na katika familia nzima na kwa jamii nzima ya Wanakinyerezi na Tanzania kwa ujumla. Jamani, si inawezekana? Asante sana. Basi baada ya kusema hayo, nichukue basi nafasi hii kumkaribisha mkuu wa shughuli zote za afya, programu zote manispaa ya Ilala, ambaye ndio amekuwa mstari wa mbele katika kutusaidia kuhakikisha haya mazoezi na hili huduma inafanikiwa. Basi nimkaribishe ili aseme machache, basi na yeye ndio atatukaribishia mganga mkuu ili aweze kusema machache na aweze sasa kufungulia zoezi letu.
Habari za mchana wana Kinyerezi. Nashukuru mmejitokeza kwa wingi na ni furaha kwa kweli kwa sisi watoa huduma wa afya tukijipanga kwamba tunatoa au tuna screen katika community fulani na watu wakajitokeza, tunaona kwamba uelewa upo, watu wanahitaji screening, na sisi mnatupa nguvu zaidi ya kufanya kazi ambayo ndio tulioisomea na tuko kwa ajili yenu. Kwa hiyo nawapongeza na Kinyerezi, mmefika. Nafikiri na siku tatu zijazo hizi mtajitokeza kwa wingi zaidi. Sio msemaji mkuu zaidi, mimi huwa nasimamia huduma zote za afya katika manispaa ya Ilala, yani karibu zote. Kwa hiyo naomba jukumu hili la ufunguzi, nimekuja na mkuu wangu wa kazi hapa, mganga mkuu wa manispaa. Kwa hiyo Dr. Sangu, nakukaribisha sana utufungulie zoezi letu na uwakaribishe wana Kinyerezi na watoa huduma wote tuweze kuchapa mzigo kwa siku hizi ambazo zimeandaliwa katika eneo hili la Kinyerezi. Karibu Dr. Sangu.
Afya oye! Kinyerezi juu! Asante sana Dr. Mwanamisi. Naomba nisichukue muda mrefu sana kwa sababu nadhani tunahitaji matibabu, sio? Lakini niruhusuni maneno machache tu. La kwanza, naomba kwa niaba ya mganga mkuu na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, kweli nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa mkurugenzi wa hospitali Dr. Manase kuweza kuandaa kitu muhimu kama hichi. Nina hakika wote mlioko hapa ni mashahidi na mmeshuhudia kinachofanyika ni kikubwa, lakini ni muhimu kuliko umuhimu wote. Nakupongeza sana. Cha pili, naomba sana sana niwashukuru sana wadau wote, Red Cross, Ocean Road, Father, pamoja na kwamba ni mjumbe wa bodi lakini amekuja kutoa huduma pia. Nimshukuru pia Mheshimiwa Mzee Mzee Bakari, mjumbe wa bodi, lakini amekuja kushiriki kutoa huduma. Naomba kwa niaba yenu niwashukuru sana bodi nzima kwa sababu wanajitoa kwa moyo kuja kutusaidia. Lakini cha pekee naomba nishukuru sana Dr. Kawawa. Dr. Kawawa, naomba nimseme tofauti kidogo. Ni mkubwa wetu, ametupokea kazini, ametufundisha kazi. Hatukujua kumbe ni mjumbe wa bodi muhimu kama hii hapa. Na leo amevaa koti jeupe. Dr. Kawawa, salimia wananchi.
Jamani, afya juu. Kinyerezi oye!
Dr. Kawawa, asante sana. Nina hakika hii bodi ina watu muhimu sana. Mwongozo wa serikali unaoruhusu kuunda bodi labda hujakaa sawa sana, lakini naweza kusema nimejifunza kitu cha ajabu sana hapa leo. Bodi na wataalamu wa afya, bodi na wataalamu wa madhehebu ya dini, bodi na wataalamu wa jamii, ni bodi ya nguvu sana. Hii ni somo kwangu mimi na nadhani kwa wengi wetu tukiunda bodi zenye uwezo wa namna hii, na ndio maana kitu tofauti, bodi kazi yao ni kusimamia tu, wakija wanaangalia shughuli zinafanyikaje, mikono wameweka mfukoni, si ndio? Lakini wajumbe wa bodi hii wamevaa makoti. Mheshimiwa mchungaji ana deski la kutoa huduma. Ni tofauti kabisa na bodi za zingine zote ninazozijua. Nawapongeza sana sana sana. Tumepata bahati ya kupata wataalamu wakubwa kutoka sehemu mbalimbali, madaktari nawashukuru sana, ni moyo wa kujitoa, moyo wa kujipongeza. Nina mawili ya muhimu ya kujifunza leo na ambayo siwezi kutoka kabla kuyasema. La kwanza, kumbe inawezekana kabisa Kushirikiana kati ya serikali na watu binafsi ni somo kubwa sana hilo. Taasisi hii ni taasisi ya binafsi, sisi manispaa serikali. Sisi tunangoja wagonjwa waje kwenye vituo tuwape tiba, lakini kumbe mwenzetu anafikiri kwamba tukiunganisha nguvu kati ya serikali na watu binafsi tutapata watu kama nyie na huduma mtazipata hapo hapo karibu na nyumbani. Kitu cha kupongeza sana hicho, tupongeze sana hilo. Kwa hiyo jambo tunataka kujifunza na kulisisitiza sana ni ushirikiano kati ya serikali na taasisi za watu binafsi, ambazo tukiweka nguvu kwa pamoja, nadhani tunaweza kufikisha huduma tunayohitajika kwa wananchi kirahisi zaidi na ikiwezekana labda kwa gharama ndogo zaidi. Sasa hivi serikali inapoelekea ni kushirikiana na vituo na watu binafsi katika kutoa huduma. Serikali kama serikali peke yake haiwezi, lakini kumbe tukiunganisha nguvu tunaweza. Tukio la leo hapa ni somo tosha ambalo nadhani linadhihirisha partnership ambayo inaleta manufaa. Naipongeza na mimi naichukua na naahidi kwamba daktari, tutashirikiana kila siku kwa uwezo wetu wote kuhakikisha kwamba huduma hii inakuwa endelevu. Leo iko Kinyerezi, tunataka kesho iwe Chanika, kesho kutwa iwe Msongola, hatimaye manispaa zingine wataiga. Nina hakika taasisi hii itakwenda mpaka Temeke, itakwenda mpaka Kinondoni. Cha pili ambacho nifikiri nikiseme ni haya magonjwa sugu na hasa magonjwa makubwa yasiyoambukiza. Miaka yote ya nyuma tumekazana sana na magonjwa ya kuambukiza. Tumeweka nguvu nyingi kwenye chanjo, tumeweka nguvu nyingi kwenye tiba. Bahati mbaya sana imethibitika wazi kwamba magonjwa yasiyoambukiza, kansa, magonjwa ya moyo yako juu sana. Nadhani tumechelewa, tulitakiwa tuwe tumeanza zamani. Ndio hapa leo napopongeza kituo hiki kwamba badala ya kukazana na magonjwa ya kuambukiza, sasa tumejikita kwa magonjwa yasiyoambukiza na ambayo sasa ndio tatizo kubwa. Zamani tumekuwa tunalalamika, na kwa sababu mimi nilitoka kwenye hospitali, tumepata wagonjwa wamekuja hospitali wamechelewa sana, wako stage ya 3, wako stage ya 4. Stage ya 3, stage ya 4 ya mfano kansa, huwezi kufanya kitu zaidi ya kumpa dawa za maumivu, kumshauri na baadaye kumwombea tu kifo. Lakini tukiwahi mapema, tukichunguza mapema, tukagundua mapema, stage ya kwanza, stage ya pili, inatibika na watu wanapona. Na hivyo nirudi tena kupongeza kituo hiki kwamba kujiengage kwenye magonjwa yasiyoambukiza ni hatua kubwa sana, na inatakiwa kuungwa mkono kwa nguvu zote. Na ndio maana naomba niungane na daktari alitangulia kuwapongeza sana sana wana Kinyerezi mliojitoa leo kuja kujitahidi kupima afya zetu, ili mmoja atakayebainika kwamba ana dalili za ugonjwa kama huo, mapema ni bora, mapema ni gharama nafuu, na kwa hakika mapema una uhakika wa kupona. Na hivyo naomba sana nikuahidi tena kwa mara ya pili CCP kwamba Manispaa ya Ilala tutashirikiana na wewe katika kila hali kuhakikisha kwamba tunafanikisha huduma hii muhimu. Na ndio maana kwa ushahidi, sisemi kwa maneno, kwa ushahidi, katika idadi ya kundi unaloliona hapa kuna watu kutoka Manispaa ya Ilala, kuna madaktari kutoka Manispaa ya Ilala kuja kutia nguvu ili tufanikiwe kutoa hii huduma muhimu. Mambo haya mawili ni muhimu ambayo nafikiri ni lazima niyaseme. Tumejifunza, tukishirikiana na partners tutahudumia wananchi kwa urahisi zaidi. Na hivyo naomba sana nikuahidi tena kwa mara ya pili CCP kwamba Manispaa ya Ilala tutashirikiana na wewe katika kila hali kuhakikisha kwamba tunafanikisha huduma hii muhimu. Nusu ya wakazi wa Kinyerezi watakuwa wamepata manufaa ya zoezi la leo. Baada ya kusema hayo, sasa naomba niwapongeze wote mlioko hapa. Ni heri, niwatakie kazi njema, na naomba kuahidi kwamba nguvu ya manispaa itaendelea kuwepo daima mpaka tuweze kufanikiwa kutoa huduma muhimu. Niko tayari sasa kuzindua. Asante sana.
Karibu sana mganga mkuu.
Kinga ni bora kuliko tiba. CCP Medicine kwa watu wote.
Tamasha lilichukua siku 3. Tulikuwa katika harakati za kupima magonjwa sugu kuanzia siku ya tarehe 5, 6 na 7. Watu walikuja kwa wingi. Kipekee kabisa nitoe shukrani za dhati kwa ofisi ya mganga mkuu wa manispaa ya Ilala kwa kushiriki nasi tangu tulipoanza kuandaa zoezi hili mpaka mwisho. Dr. Ludovic Biki amekuwa mstari wa mbele, lakini pia na msaidizi wake Dr. Wile Sangu pamoja na Dr. Mwanahamisi, wote tumeshirikiana katika kuandaa na wahudumu wote ikiwa ni pamoja na Sister Ntomola pamoja na Sister Segela na timu nzima ya manispaa. Lakini pia kipekee nishukuru ushirikiano ambao tumeupata kutoka hospitali yetu ya saratani, hospitali ya Ocean Road, kuanzia mkurugenzi wa hospitali Dr. Msemo Diwani pamoja na msaidizi wake Dr. Julius Mwaiselage kutoa mchango kwenye huduma za kijamii na zaidi ya yote kutoa wahudumu ambao waliweza kuwa na sisi katika kipindi chote na uwepo wa vifaa ambao umetusaidia kwa kiwango kikubwa sana kufikia malengo ambayo tumeyafikia. Kipekee pia nipende kuwashukuru mwenyekiti wa bodi ya CCP Medicine Profesa Eligius Lyamuya kwa kuwa pamoja nasi kimawazo, na pia nipende kuishukuru taasisi ya CCP Medicine na wahudumu wote ambao wamekuwa mstari wa mbele na waliweza kulibeba hili zoezi. Kipekee kabisa nipende kumshukuru Mr. Chua pamoja na familia yake. Nimshukuru pia Salome Gesasi pamoja na familia yake, Mr. Heron Bujeje, Mr. Bakari na familia yake. Lakini pia tumepata msaada na mchango kutoka kwa Dr. Hawa Kawawa, Mr. Dawson Zake pamoja na familia yake, Mr. Sabas Masawe na familia ambazo zimeweza kutupa mchango wa kimawazo ili kuweza kufanikisha zoezi hili. Pia nipende kushukuru mashirika ya Coca-Cola, Azam Media ambao wameweza kutusaidia katika kufikisha ujumbe kwa wakati, lakini pia nitambue mchango wa shirika la bima ya afya Strategies ambao wameweza kushiriki na sisi tangu mwanzo wa zoezi hili na kuweza kusaidia kuweza kufikia gharama za zoezi zima. Kipekee kabisa nimshukuru Mr. Hanson Luka kwa kuwa pamoja na sisi tangu mwanzo mpaka tulipomaliza, Dr. Joy Bwemero kwa kutoa msaada wa vipimo na kusaidia zoezi zima, Doris Frank Manase, lakini pia Mr. Daniel Manase ambao wote walikuwepo na walikuwa msaada katika kutoa huduma. Naomba pia niendelee kuwashukuru wanafamilia na wana Kinyerezi kwa ujumla na watu wote ambao wametoka sehemu mbalimbali waliofika ili kuweza kufanikisha hili zoezi. Ninaomba moyo huu wa kuendelea kujitolea, wa kuendelea kusapoti au kuyafanya matukio ya kijamii kama hili lililofanyika, tuendelee nao ili tuweze kuwa na matukio kama haya mara nyingi zaidi na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi kwa ajili ya afya bora. Asante sana na nikukaribishe katika tukio lingine litakalotokea siku za mbeleni. Asante sana.